Toka tu hivi jela Bungoma hivi. Nikamwambia maskari, msisahau mimi ni criminal. Hata niasende hapa. Ati uende, wewe tutakutafuta kwanza kwa sababu ati nikamwambia nikasikia tutakutafuta miaka 99, nikamwambia miaka 99 utakuwa wapi? 99 utakuwa wapi? Nikamwambia mimi hata nikitoroka kwa hii 99 years mnaweza nitafutako tu sana na mnikosa, hata tunaweza pitana na nyinyi. Mimi ni criminal. Ndio nimekubali kwa sababu naitwanga jambasi. Tukienda kwa tunasikia majambazi ndio hao majambazi.
Ah, ni maaskari wanaita nyinyi jambazi.
Raia, watu nyango raia wanasema majambazi ndio wanapita. Tunasema mm. Ndio kwa sababu hata ni yule mbaya sana.
Unakonkana wao.
Eh. Ndio kwa sababu mimi ni yule mbaya sana. Sasa askari kusikia mimi ni jambazi, naambia mimi ni jambazi. Sasa chunga sana, nikamwambia hata ninasamua hapa vita iwake hapa sasa. Askari kusikia hivyo anakunja mkia. Ndio niko na familia, nikamwambia nani ana familia? Wewe ndio unajiona uko na familia, hata sisi tuna familia na watoto wa watu. Eh. Nikamwambia wewe unafikiria mzazi wangu ana feel aje? Akanyamaza. Nikamwambia kama venye mzazi yako ana feel ndio wangu ana feel. Na nikamwambia kila mama kwa hii dunia ni mzuri na kila mtoto ni mzuri kwa hii dunia. Hata awe jambazi awe nani ni mzuri. Ana uzuri wake na familia yake nampenda na hiyo uzuri. Hata kama wewe ni jambazi, familia yako anakupenda. Kwa sababu pia watakuja wakuone. Na mama anapendanga mtoto wake tu hata kama amefanya nini. Hata yeye siona mtoto wake amechomwa hivi aone, atasema tu ni mtoto wake, atamkubalia. Akasema hey, na wewe unafanya tukuhurumie. Nikamwambia hata msinihurumie. Ndio mimi tayari ni jambazi, hata mkinihurumia mnafanya kazi bure. Mwenye anaweza tunihurumia peke yake ni Mungu kwa sasa, lakini kwa sasa huruma yenu haifanyi kazi.